Hivyo unanipima uwezo wangu ama ni kitu gani? Una maana gani wewe Peter? Unataka kunipima uwezo wangu? Hata kama ni nyumbani kwako. Hizo ni dharau. Huwezi kumleta mwanamke yule kinyorododo tena nakaa hapa kabisa ananipandishia sauti.
Hebu acha kunipangia masharti nyumbani kwangu. Usinipangie masharti nyumbani kwangu, mwenda wazimu wewe. Wewe sio mwanamke wangu. Hata kama una claim kwamba umebeba kiumbe changu tumboni mwako, lakini sio mwanamke wangu. Nikupe heshima kutokana na nini? Umesahau kwamba uliondoka hapa tena ukiwa unajishaua na vikonkonko vyako umevaa, ukaniona mimi kama mbuzi. Sasa unanirudia, unafikiri kwamba nilibaki katika kipindi hicho nilikuwa tu single? Yule ni mwanamke wangu na ninampenda kwa dhati. Unatakiwa uelewe hilo.
Sasa kama yule ni mwanamke wako, mtaenda kukutania huko mlikokuwa mnakutania siku nyingine. Sitaki dharau hapa. Na sijamtishia tu, nitamchoma na maji ya moto. Unataka kuniletea uchawi mimi nyumbani kwangu? Unaniletea takataka, unaenda kuokota malaya huko unaleta huku nyumbani, unakwenda wazimu. Nimebeba tumboni mwangu kiumbe chako, badala ya kuwa na heshima uweze kuweza kunipatia kila ninachokitaka uwezi. Mwanaume gani wewe, huna chochote kile. Umebeba kichwa tu na kuzunguka zunguka kama nyoka ambaye anatafuta maji.
Hicho kiumbe huko tumboni kitakuwa kimepata shida sana. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Siwezi kuacha kufanya mambo yangu eti kwa sababu yako. Zakala, mimi ni mwanaume kidume cha mbegu, sipangiwi ni kitu gani cha kuweza kufanya. Wewe ni kama kapunda kadogo tu huku nyumbani kwangu. Umebeba mtoto ndio. Kwa hiyo nifanyeje? Nibadilishe nini? Wewe ni nani? Tena wakati mwingine ukirudia kuweza kumfanyia mpenzi wangu vituko ulivyofanya leo, nitakuondoa wewe na atabaki yeye huku ndani.
Nipe pesa yangu, hicho ndo ninachokitaka. Uondoke huku ndani hujanipa pesa yangu. Na kwa taarifa yako wewe bwana, hakuna mahali nitakapoenda. Utatafuta mahali pa kwenda, lakini sio mimi. Yaani anataka kuniharibu uzuri wangu? Ah, nikajua mwanamke mwenyewe ni mwanamke wa kunitishia. Mwanamke yule mwenye umbo la simba ndo aje anitishie mimi? Ala! Yaani ndo kwanza nimefika. Kumbe yule bwana na nyumba tena nzuri kabisa. Tunaweza kukaa sote. Nikatoka katika maisha haya ya tia maji tia maji jamani. Kule nilipokaa nalipa kodi kwa shida. Viungo vinaumia, viungo vinalia. Kumbe mwanaume ana sehemu ya kukaa. Sehemu ya kukaa mimi inanitosha. Chakula tatafuta tutakula.
Tony mpenzi wangu, sio kwamba nakuvunjia heshima, wala sio kwamba sisikilizi unachoniambia, lakini nahitaji kuweza kuongea na Ana. Mimi ni mwanamke mwenzake, labda anaweza kunielewa. Unajua, Ana anaweza kuwa anafanya hayo anayoyafanya kwa sababu labda mimi hajanisikia upande wangu, lakini ingekuwa ni vyema mimi na yeye tukazungumza masuala ya kike tu, alafu tutamalizana, wala hakuna chochote kitakachotokea, wala hakuna adabu ambayo tutakayokoseana.
Tatizo simwamini Ana. Anaweza akakufanya kitu alafu nikaja nikajutia kwa nini nimekuruhusu ukaenda. Najua kwamba unataka kuongea na Ana, lakini tafadhali naomba uniruhusu mimi niwepo wakati mnafanya mazungumzo yenu. Hata kama utanivalisha headset, mimi niko tayari, lakini angalau nikulinde. Sitaki kuona kitu chochote kibaya kinakutokea Amanda. Wewe ni mtu ambaye nakupenda sana. Ni kitu gani ambacho waelewi mpenzi wangu? Mimi sikatai wewe kufanya mazungumzo, lakini tafadhali niwepo karibu.
Hebu niamini bwana, kuwa na imani na mimi Tony, hakuna kitu chochote kitakachonipata. Mbona unashindwa kunielewa mpenzi wangu? Mi nataka tu nizungumze naye, na baada ya kumaliza mazungumzo na kuhakikishia tena nitarudi. Kama unataka unaweza kuniendesha na tukafika pale, ukapaki nje na mimi nikaingia ndani. Tafadhali Tony, naomba uniruhusu, nafsi yangu inahitaji kuweza kuzungumza na Ana. Tafadhali.
Kama utanihakikishia kwamba utakuwepo salama, basi unaweza kwenda, kwa sababu umenananiza sana. Lakini kwa sharti moja, na kuomba Amanda, ukiona dalili zozote za ule kichaa ambazo sio nzuri, unipigie simu, kwa sababu sitaki kukuona ukiwa umedhurika kwa namna yoyote ile. Mpenzi wangu, naweza nikabadilika nikawa kichaa na kikanipata kitu ambacho usingetarajia mimi nikingeweza kunitokea. Tafadhali sana.
Hakuna shida, na kuhakikishia nikiona dalili zozote ambazo sio nzuri nitakujuza.
Kiukweli mama, nimechoka mpaka nimeamua kurudi nyumbani. Yule mzee hakuna kitu chochote nitakachokifanya kione kama ni kitu nimemfanyia kitu ambacho ni kizuri. Kazi yake ni kulalamika, ni kuwa na wasiwasi tu. Yale maneno ambayo uliyoongea mama, yaani ni kana kwamba kila wakati anataka kunikumbusha hayo maneno. Nimechoka kwa kweli. Pesa naitaka, lakini mimi masimango hapana.
Siwezani na masimango na kila wakati kukumbushwa mambo ambayo tayari yalikushapita. Kwa kweli mimi ndo maana nimerudi. Hapana, wacha tu tufe na njaa.
Lakini mwanangu, yule baba alionekana kabisa ni mtu ambaye ana malalamiko kila wakati. Wewe mwenyewe ulimuona ni mtu ambaye anapenda kulalamika. Mimi niliuliza kama maswali na majibu yalipatikana. Uliamua kuweza kwenda na yule baba. Sasa huko mlikogombania ni wapi? Usitake kuniambia mwanangu mimi ni sababu ya wewe kuweza kukosana na huyo mpenzi wako ambaye mimi hata katika nafsi yangu sikuweza kumkubali.
Sio kumkubali tu mama. Yule baba kakaa kama yani sijui ni kitu gani hata niseme. Kwa sababu mama, tunaongea kitu kingine, analeta hadithi nyingine. Hapo nimeshafanya kazi mpaka basi. Na kila akiona ni muda wa kuweza kunipatia pesa, ndipo anaanza kuleta malalamiko mengi. Badala aweze kunipa pesa ambayo nimemuomba, anaanza kuleta malalamiko mengi. Wakati nikiwa namsafisha alikuwa amefunga kinywa chake. Lakini mara baada tu ya kukaa katika lile kochi lake, kama kawaida yake, kuanza kusema hiki kimepanda, hiki kujua kwamba mimi nina shida na kuanza kuninyanyasa, hapana. Lakini mbona anamvumilia utu uzima wake?
Tafuta kazi ya kufanya Hadija. Hakuna mtu atakupatia pesa za bure. Na hata kama ndio ungeenda ukaolewa na huyo mzee, maisha yenu yasingekuwa ya furaha, kwa sababu yule mzee kwa hali yake hakuna kitu utakachokifanya akiona ni sawa. Ataona uko pale kwa sababu ya kumtumia mwanangu. Tujitafutie vya kwetu. Kama mama yako ningekuwepo na nguvu, ningetafuta vile inavyowezekana, lakini sina chochote.
Ndo akae pale leo. Nimemwacha kwenye kile kikochi chake. Ataendaje kwenye ile kiti chake ambacho amezoea kukaa wheelchair? Atajua mwenyewe. Sijui atapigia simu watoto zake waje wamsaidie. Mbona walimwacha wakamtelekeza pale? Mimi ndo kazi ya kuhangaika kila wakati, alafu mzee mwenyewe hata kunithamini anithamini. Kunipa tu vipesa vidogo, pesa zenyewe utasema ananipa pesa nyingi. Jamani, pesa ambayo imezidi kutoka kwake ni shilingi 50,000. Na tumeifanyia nini? Kuna chochote tulichofanya huko nyumbani zaidi ya kula?
Niliweza kufanya mazungumzo na Rakim na kwa kweli nilifurahi kwa sababu yule kijana ana moyo wa tofauti. Alikwenda kumuona Maria na kwenda kuzungumza naye, na hata alikubali kuweza kuyafuta mashtaka ambayo ameshtakiwa nayo Maria kwa upande wake, jambo ambalo lilikuwa ni zuri. Lakini bado Maria anakabiliwa na kesi nyingine, kesi ya kutokana na kumiliki silaha ile ambayo alienda kumpigia Raki. Alitoa sehemu ambazo sio sehemu nzuri. Wale vijana waliompatia ile silaha ni wahalifu na walikuwa wanatafuta.
Lakini sasa kama Raki amekubali kuweza kufuta hayo makesi yaliyokuwa yanamzunguka Maria, si anaweza kumsaidia akatoka? Kwa sababu tunajua Gordon, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumsaidia Maria akatoka. Wale watu ambao ulikuwa nao karibu hawawezi kuweza kujitoa eti wakaenda kumsaidia Maria. Mimi najua kabisa binti yangu anaweza kukaa huko mahakamani akateseka sana. Yeye alinunua tu silaha kwa siku hiyo, lakini sio mmiliki wa hiyo silaha.
Hebu mke wangu jaribu kuwa hata na aibu kidogo. Huyo kijana nyinyi mmewahi kufanya kitu gani kwa ajili yake? Zaidi sana amenyanyasika pindi alipokuwa katika nyumba yetu. Natamani kama ningeweza kubadilisha alama za nyakati nikaweza kumtetea yule kijana. Sikujua hata kama ana roho nzuri kiasi hicho. Yule kijana ni mtu mwema sana, lakini nyinyi malaika wa Mungu mlimfukuza mkakaribisha shetani nyumbani. Hivi unajua yule kijana mimi amenisaidia vitu vingapi mpaka hapa nimeweza kurudi huku kijijini? Hebu kuwa na amani, Maria atatoka tu wakati wa Mungu utakapokuwa sahihi.
Lakini mume wangu hapa tunayejaribu kumpigania ni Maria, ambaye Maria ni binti yetu. We mwenyewe umeona hali ya Maria, namna ambavyo alivyo kule gerezani. Maria amekonda, Maria amepuputika. Maria sio yule mwanangu ambaye nilizoea alikuwa na furaha nyakati zote na alitembea kikakamavu akionyesha hali ya mwanamke ambaye mwenye thamani ya mafanikio. Maria amekuwa ni kama vile amemwagiwa maji. Mume wangu, umeweza kuongea na Raki, labda angeweza kutusaidia zaidi.
Yaani Cindy, unaga shukrani hata kidogo. Wacha mimi niende ndani nikapumzike. Yaani mshikaji wangu mimi tia maji tia maji. Huko nyumbani nakaaje? Kwa moto kishenzi. Yaani yule mwanamke ambaye yuko kule nyumbani ni kama nimeoa sijui kitu gani. Yule mwanamke ananipeleka kinyama. Kumruhusu Zakala akaweza kurudi pale nyumbani, hilo ni tatizo kubwa sana. Nimeenda nikamtafutia mwanamke mwingine kidogo amchome.
Amemkimbiza yule mwanamke na kuambia ametoka mbio, sijapata kuona. Nina matatizo juu ya matatizo.
Yaani Peter bwana, bado hujaacha tu vituko vyako. Huyo Zakala ungemwacha akaenda zake. Hata kama baadaye ungekuja kulea mtoto, kama ni wa kwako ni wa kwako tu. We mtu mmeshaachana, mnaamua tena kuweza kurejeana, mnataka muoane. Alafu wewe utawezaje kwenda kumleta mwanamke mwingine katika nyumba ya mtu ambaye unaishi naye, hata kama sio mwanamke wako? Lakini inabidi uwe na heshima, ni mama wa mtoto wako, amebeba kiumbe chako tumboni.
Maria, na wewe bwana, unataka kumtetea Zakala? Zakala ana deserve kitu gani ambacho ni kizuri? Umesahau Zakala namna ambavyo alivyokuwa ananyanyasa watu. Huyu Zakala mimi ninayemjua huyu ananitafutia tu sehemu kwenye tuta. Mara baada ya mzee hicho kitoto ameleta tena mtu mwingine wa kuja kutafuna mali zangu. Na baadaye aanze kusema kwamba hii nyumba tuandike majina ya mtoto. Wewe unamjua Zakala? Mimi naijua mipango yake kwa sababu simu zake zote nazisikiliza. Sasa nitamfanyia cheke cheke.
Peter, kama ana mtoto wako jaribu kuwa na imani. Huwezi kujua, labda amebadilika. Si unaona hata mimi nilivyobadilika. Mimi Maria sio Maria yule. Sasa hivi hata kumuomba Mungu namuomba. Jamani, maisha yanabadilika Peter. Na sisi tubadilike. Sasa hivi tumekuwa watu wazima. Tumepitia changamoto nyingi sana. Angalau tutengeneze amani katika mioyo yetu na wale waliotuzunguka. Gerezani mimi kumenifunza mambo mengi sana. Usitamani kuja kukaa huku. Ndugu yangu, ni kubaya.
Kweli nimeamini hata shetani anaweza kuokoka akawa malaika.
Mama, sio kwamba nimekuja kuleta fujo katika nyumba yako. Naheshimu nyumba yako na ninaheshimu watu wazima. Nilikuwa nimekuja kuongea na Ana. Ana amekuwa akimtumia meseji Tony kila wakati. Na kiukweli naelewa alikuwa anampenda Tony kupita kiasi. Japokuwa Tony hakuwahi kumwambia Ana kwamba anampenda. Nilitaka niongee naye kama mwanamke. Mama, ndoa yangu inakaribia. Ni wiki hiyo tu mwishoni. Nilitaka niweze kujua nini ambacho kinamsumbua sana Ana.
Mwanangu, unaweza wewe usilete fujo, lakini huyu Ana ni kama vile hata simuelewi. Simuelewi mipango ambayo anaipanga. Sielewi kichwani kwake kuna nini. Na mimi unaniona mwanangu, nguvu za kuweza kugombelezea sina. Ndio maana nikakwambia mama, huyu muache, mimi nitazungumza naye taratibu. Na wala usifikiri kwamba watakusumbua. Hapana, hawezi kukusumbua. Nitamuonyesha yale ambayo anatakiwa kuweza kuonyeshwa kama binadamu wa kawaida, na aweze kuendana na maisha yake, aachane na maisha ya Tony.
Nakuelewa mama. Wewe unaweza kuongea naye kama mzazi, lakini unafikiri kwamba anaweza kukusikiliza? Labda mimi nikiongea naye anaweza kunisikiliza. Kwa sababu kadri ambavyo anavyoendelea kumsumbua Tony, ndivyo ambavyo atapoteza kila kitu mama. Na mimi najua kinachomfanya anafanya hayo yote anayoyafanya ni mapenzi aliyokuwa nayo juu ya Tony. Lakini Tony hampendi tena. Atakuja kupoteza Tony, ampoteze kazi, apoteze kila kitu. Alafu atakuwa amepata faida gani mama?
Hayo unayoyasema mwanangu, hata mimi nimeyawaza pia, na ndiyo maana nilienda kuongea na Bwana Tony. Lakini Bwana Tony alinihakikishia kwamba hawezi kumfukuza kazi mwanangu, na naamini hata wewe utakapoingia ndani katika familia ya Bwana Tony hautomfukuza kazi. Unaelewa hali aliyokuwa nayo. Na wakati huo mimi nikijaribu kuendelea kuongea naye. Na mama, usijali, ndoa yako itafanikiwa na mtaendelea vizuri tu.
Yaani nakwambia hapa nimekaa kama vile sijui nisemeje. Hivyo unajua maana napokea simu. Alafu nimemruhusu ameenda kwa Ana, ameenda kuonana na Ana, amesema anataka kuongea naye. Sasa sijui ni mambo gani ambayo anataka kuongea naye, amenificha mimi. Labda wewe amekwambia kitu chochote. Usinifiche bwana. Mimi hapa nilipo nina kiwewe. Naweza nikaendesha nikaenda huko kwa kina Ana. Kwa sababu najaribu kumpigia simu mpenzi wangu, simpati. Na amenizimia simu. Nachanganyikiwa mimi.
Ah, Bwana Tony bwana, mimi sidhani kama kuna chochote ambacho unatakiwa kuhofia. Mi sijui walichoenda kuzungumza wala Amanda hajaniambia kitu chochote. Lakini ninachoamini ni kwamba Amanda anaweza kuwa ni mtaratibu, lakini mpaka akamilishe kile ambacho anachokitaka. Kwa hiyo wewe kaa tu msubirie, hakuna chochote kibaya. Nahisi labda anataka kuongea na wao masuala yao ya kike, huwezi kujua. Wewe subiri, atarejea, usiwe na shaka.
Lakini tusifanye mchezo.
Huyo Ana ni kama paka mwizi. Huwezi kujua anapanga kitu gani. Mtu ambaye hajatuliza akili yake huwezi kujua. Sasa mimi nawezaje kukaa na amani? Yaani hata kazi zenyewe ambazo natakiwa kufanya nimeshindwa kufanya kwa sababu nawezaje? Mpenzi wangu hajarudi hapa. Na mwanamke aliyeenda huko ni mwanamke najua hampendi mpenzi wangu hata kidogo. Nakaaje kwa amani? Hebu niambie. Lakini unaonekana umerelax kabisa. Lakini hatutakiwi kufanya hivyo. Amanda yuko katika hatari.
Hakuna hatari yoyote itakayompata. Na unadhani Ana atafanya vitu vya ajabu? Hawezi kufanya vitu vya ajabu. Ana anakuigizia tu wewe. Lakini utakuja kuniambia. Amanda atarudi hapa akiwa salama. Bwana Shem, waendelea tu na kazi zako. Unajua hata mimi nilikuwa na kazi huko nikasema kuna kitu gani? Kumbe ni masuala hayo. Ah, atarudi bwana. Amanda sio mtu wa vita. Lazima atataka kuongea naye na kuweza kuweka mambo sawa. Alafu atarejea hapa. Kuwa na amani bwana shemeji.
Hivi dada, lakini kwa nini mnagombana kila wakati? Kama tumeenda kwenye uwanja wa vita bwana, kwa nini tusingeendelea tu kukaa kwenye ile nyumba? Na kama ni gharama, tungeweza kutafuta nyumba ambayo ni rahisi kuliko kila siku ni kelele. Akija shemeji ni kelele, sijui shemeji kaja na mwanamke mwingine. Aibu gani hizo dadangu? Ni maisha gani hayo ambayo unaishi? Sio kwamba nakuingilia, lakini kiukweli mimi sifurahishwi na nyumba ambayo inapiga kelele kila wakati. Umesahau namna ambavyo tulikuwa tunachukia baba na mama wakiwa wanapiga kelele. Sasa wewe ndio umekuja kuishi kwenye hayo maisha kweli? Kwa hiyo Amaya, ulitaka mimi nimwache huyo shemeji yako aweze kumuingiza yule mwanamke kule ndani? Yaani mpaka amepata ujasiri wa kuweza kumleta mwanamke mwingine wakati mimi nipo. Hizo ni dharau. Siwezi kukubali wala kukaa kimya. Vitu vingine ukivikalia kimya vitakupanda kichwani. Mdogo wangu, haya ni maisha yangu mimi natengeneza. Wewe fuata kile kilichokuleta pale. Unataka kuendelea vizuri katika maisha, hizi vita lazima uweze kupigana. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Mimi niko pale mpaka niweze kupata haki yangu. Ni haki gani dada hiyo unayozungumzia? Mwanaume mwenyewe ndo huyo anakuja hapa anadanganya danganya, anachukua pesa. Pesa umesikia kabisa yule dada akiwa anasema amempa 150,000. Maana yake ni pamoja na pesa yako. Ni mwanaume gani huyo dada? Uone tumepata hasara. Yaani mimi nimekaa hapa nimeita watu, nimeita wateja, nimeita mpaka koromeo limetaka kukauka. Nimembembelezea mteja nguo nikamuelezea uzuri wote. Shemeji anaenda kula ile pesa na mwanamke mwingine. Ni haki gani hiyo dada? Zaidi sana huyu mwanaume atakufilisi. Hiyo pesa ataitoa. Tena ataitoa mara tatu yake. Usinione mimi ni kama ni mjinga. Nina akili zangu kichwani mwangu na ninajua kile ninachokifanya. Amaya, wewe fuata kile mimi ninachokuagiza. Haya mambo ambayo tunapambana mimi na Peter, niachie mimi na shemeji yako. Tutamalizana vizuri na atakaa katika mkao. Hawezi kunifanya mimi kama mjinga wake. Hawezi kunichukulia mimi kama mwenda wazimu. Lazima atakaa mahali ambapo mimi nataka akae. Mama, hii takataka imekuja kufanya nini hapa? Jamani, kuna mtu anataka kunitafutia matatizo kwa sasa.